Bosi wa EFM na TVE Majizo ameshare ile pikipiki yake ya usajili ile, unaijua ile pikipiki fulani hivi kuukuu ambayo ilitumika kumtoa Masanja mkandamizaji huko alipokuwa mafichoni mpaka kumfikisha makao makuu ya EFM na kumkabidhi kuwa Mr Magazine. Anasoma magazeti na imekuwa ikiwavutia watu wengi sana kila asubuhi ya JUMATATU mpaka Ijumaa kupitia EFM. So Majizo ameshare bana hii pikipiki yake ambayo anaitumia kuifanyia usajili, na amesema nitakuja kuwapa story juu ya kijana mwenye kipawa cha kugeuza baskeli kuwa pikipiki. Nimeinunua kwa sababu nyingi sana, nitazielezea sababu zangu pia. Angalia kwa makini hii chombo, utaona sura ya baskeli na pikipiki. Alafu akaweka hashtag telescope. Episode ya pili ni JUMATATU. Kwa hiyo episode za bwana Majizo zinaendelea na kesho ni siku yake nyingine kubwa sana kuhusiana na ule usajili ambao anaendelea kuufanya kwa watangazaji, kureplace nafasi za baadhi ya watangazaji ambao wameondoka kwenye media yake. So hiyo ndio kauli ya Majizo mara baada ya kuishare hiyo pikipiki, na tunaambiwa episode zinaendelea na kesho mapema atatambulisha jambo lingine. Ni jambo gani? Endelea kusikilizia hapa hapa. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia hakikisha unatufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii @SamMisago. Hakikisha pia una application ya Farasi kwenye simu yako, kwa sababu utakuwa na enjoy safari zako za hapa mjini, bei nafuu kabisa, lakini usafiri salama na unaweza kukupa ofa tofauti tofauti. Sasa hivi wana Farasi Facebook giveaway. Wafollow Farasi kwenye akaunti yao ili endelee kupata updates tofauti tofauti. Lakini hilo ndio la Professor au Mr Telescope bwana Majizo kuhusiana na JUMATATU ya kesho kuwa ya kitofauti kabisa. Diamond Platnumz awe tayari.